Aya, asante Engineer Sudi. Situmpigie engineer makofi kidogo. Father wetu na moderators wa kanisa, Councilor Kagu, Commissioner Mwasia na viongozi wengine wote na watu wa hapa Mwaseo Mbaitu. Mwaseo wenge. Nimeshika network kidogo. Thank you muno muriega. Mwathani agocwo. Amen. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Kwanza nishukuru sana Mheshimiwa Mwasia, commissioner wetu wa CRA, kwa mwaliko wake hapa tena, sababu sio mara ya kwanza kutembea hapa. Niliwahi tembea hapa mwaka wa 2021 wakati tulikuwa tunaomba kura, na tukakuja na then deputy president ambaye ni rais wetu leo, na huyu Mwasia akatualika nyumbani kwake tukakula chakula mzuri sana. Huyu Mwasia ni mtu wa kupeana, ni mtu wa nguvu, wa nguvu. Na sijajua yeye sababu ya siasa. Mwasia nilijua yeye akifanya kazi KRA na pia akiwa mfanyibiashara Nairobi. Na nakumbuka safari yangu ya kwanza ndio pia ilikuwa safari yake ya kwanza kwenda nchi ya Uchina ama China. Tulitembea China safari yetu ya kwanza kabisa na huyu Mwasia mwaka wa 2012 ama 20, about 2010 2011 ndio tulitembea naye China tukiwa wafanyi biashara, tukiwa vijana wachanga kama huyu MCA, na tumekuwa vizuri pamoja kama marafiki. Na hata wakati aliomba kiti cha ubunge, kura mkampea mingi, lakini kakataa kutosha kuweka yeye bunge. Ndio rais akasema huyu Mwasia sababu ni mtu wa bidii, tutampea kazi ya commissioner CRA ili achunge pesa ya serikali ambayo inagawiwa serikali zetu za ugatuzi. Kwa hivyo mkiona huyu Mwasia mjue ni kama Councillor Kalungu ni mtu ya pesa. Nasikia Councillor Kalungu ametuambia ni mtu ya pesa. Na sababu Councillor ni mtu ya kuuza mchanga, hata pesa mmeona anabeba mingi kama mchanga. Kana inyuĩ mũtiugaga ena mbeca nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ. Nĩ mugaga ũguo? Si huyu Kalungu ako na mbeca nyingi ta mũthanga wake? Lakini nishukuru sababu hizi pesa zao wanafanya kazi ambayo inafaa ya kueneza injili ya Bwana na kujenga kanisa. Na wakati Mwasia alinipigia simu this week, aliniita Jumanne, akaniambia Sunday wherever you are going lazima ufike Kitui. Sasa nikamuuliza Mwasia, niko na kanisa ingine nimesema naenda, alafu niende ingine Nyandarua. Akaniambia ukitoka hiyo ya asubuhi pitia Kitui alafu uende Nyandarua. Nikamuuliza sasa niko pande ile ng'ambo ile ya Kiambu, Nyandarua ni huko after Aberdares, Kitui ni ng'ambo hii ingine. Akaniambia tafuta ndege. Huyu Mwasia si mnaona ni mtu wa kuamrisha watu. Akaniambia hata Sudi alikuwa aende Nandi, lakini nimemwambia lazima akanyange Kitui. Kuuliza Sudi akaniambia huyu Mwasia sababu hatutaki kisirani Nairobi, ataweza funga biashara zetu, wacha tu tuende tusaidie kujenga hii kanisa. Na hivyo moderator na father wamesema hiyo tu ndio kazi imetuleta hapa. Tumekuja kusaidiana na nyinyi kama ndugu zetu, kama Wakristo wenzetu, tujenge kanisa la Mwenyezi Mungu ili tupate baraka, nyinyi mkipata baraka. Na tutaomba Mwenyezi Mungu atatusaidia tuweze kukamilisha hili jengo. Na pia hii kanisa tumeona, kwa naambia moderator na Kalungu, hii kanisa yenu ni mzuri, mlifanya bidii miaka 11, lakini safari hii hamwezi kujenga miaka 11. Mtajenga hiyo miezi 4, Kalungu anasema iishe. After 4-5 months tukuja tufungue, tuendelee na kazi ya ujenzi wa nchi na ujenzi wa kanisa la Mungu na nyumba ya parish. Na niseme pongezi kwa hiyo kazi mmefanya already, sababu kama hamngekuwa mmeanza hatungekuwa na mahali pa kuja kusukuma kumalizia. Kwa hivyo niwashukuru na niwapongeze kwa hiyo kazi mzuri. Sisi mambo ya siasa kanisani, naambia Sudi, sisi huwa ni wangwana sana. Hata saa ingine ukituona kwa TV tunaongea sana. Tunaongea bunge na huko kwa maralis, lakini sio kanisani.
Kanisani tuje tuzingatie yale mambo vile Father amesema ya maendeleo, mambo ambayo itabadili maisha ya watu. Sababu hata siasa iliyo na maana ni yenye itabadilisha maisha yako. Huyu councillor amesema hajawahi kuwa kwa upinzani, yeye amekuwa ni kiongozi ama amekuwa kwa serikali. Na councillor, nikupongeze kwa kuongea na ujasiri na kuwajulisha watu, sababu hakuna mtu huenda kupiga kura aende upinzani, ama iko mtu upanga kwenda upinzani? Sababu kila mtu anapiga kura atafute serikali imfanyie kazi, na ile serikali inachaguliwa pia, hata kama watu hawakupiga kura kwa hiyo serikali, pia iwafanyie kazi, sababu inakuwa serikali ya kila mtu. Mbunge wenyu wa hapa, uwe ulimpea kura ama haujampea, lazima akufanyie kazi, sababu wewe ni mkazi wa hapa na yeye ndiye kiongozi safari hiyo. Na nimpongeze huyu Mwasia, sababu hata wakati kura zake hazikutosha, hajasema hawa watu wote hawakunipigia kura. Amekuwa mtu wa bidii. Tulikuwa na yeye last week aking'ang'ana mambo ya barabara, barabara zenyu. Huyu Mwasia hakuna ofisi ya serikali ya Jakanyanga ikiwemo ofisi yangu, sababu ya kufuatilia mambo yenyu ya maendeleo. Barabara ni ya kwa Vonza kwenda Katitu. Katutu kwa Vonza, about 20 kilometers. Huyu Mwasia haachi tupumue Nairobi. Anasema, oh, unajua sababu sisi mbunge wetu hafiki State House kututetea, mimi ndiye mtu nimetumwa na watu wa nyumbani nije niwatetee. Nyinyi huwa mnatuma yeye, ana mama anajituma. Mnamtuma? Mnamtuma aje awatetee. Hiyo ya Katutu kwenda kwa Vonza ikuwe ya blacktop, ipate rami. So tusaidiane na rais mpaka barabara ifike. Si huyu ni mtu wa bidii? Pia ameniambia hii shule ambayo tumelanda hapa iko na stima, lakini hapa kwa kanisa hakuna stima. Na nimewambia wiki ijayo tutaenda na yeye Rerek ili tuhakikishe ya kuwa stima kwanza imewafikia hapa kwa hii budget ambayo inakuja. Tupate hiyo transformer na wale watu wako hapa na maboma karibu, tutengeneze scheme moja ili muweze kupata stima. Sababu lazima mkuwe wa Kenya kama wale wa Kenya wengine. Kweli si kweli? Na ndio nimewaambia hata siasa, wakati siasa zitafika, tusipige kura kwa madhumuni tu ya kupiga kura. Piga darubini, pima, angalia mahali unapiga kura. Hiyo kura itakuletea stima, itakuletea barabara, itakuletea mambo ya masoko kama ile inaendelea hapa. Na huyu Mwasia hii week alikuwa kwa ofisi ya Principal Secretary wa Housing, Mheshimiwa Hinga, na amemwahidi affordable housing, hostels na masoko zingine ambayo zitakuja hii constituency yenyu. Huyu Mwasia aendelee asiendelee? Aendelee. Si ni mtu wa bidii? So hata nyinyi ikifika siku, si itafika tu siku ya siasa, si hiyo siku tutakuja siasa. Kila mtu mpime na kazi yenye anawafanyi. Wale tuko kwa ofisi, wale hatuko kwa ofisi, kila mtu na ile kazi na mpango ya kazi yako. Na hata kwa siasa za nchi, tusikubali kupotoshwa kwa siasa za msingi wa ukabila. Mimi nimeona huko kwetu watu wamepotoshwa, wanajaribu kupotoshwa na siasa za ukabila. Lakini watu wamesema hii serikali ni sisi tulichagua, na hatuwezi kutoka kwa serikali tulichagua sababu mtu mmoja anatuchochea kwa siasa zilizo na msingi wa ukabila peke yake. Tunataka kusikia kila kiongozi sera zake, mpango wake wa kazi, mpango wa kubadili maisha yetu, lakini sio siasa za chuki na uchochezi wa ukabila. Nitawaomba hata nyinyi watu wa Kitui, msikubali, mutigetikire. Niguo mutigetikire kuchochewa kwa siasa za chuki ama za msingi wa ukabila. Tuungane sisi wote kama Wakenya, kama Wakristo, vile tumeungana hapa siku ya leo, Tuje tuchangie kanisa ili tuweze kuendesha injili ya Bwana ambayo inatuambia mahala watu wawili ama watatu wanakusanyika, Mwenyezi Mungu ako hapo. Na pia Biblia inatuambia wakati tunaungana, baraka za Mwenyezi Mungu zinatufuata. Kwa hivyo nitaomba tuungane sisi wote kama Wakenya na Wakristo kwa ujenzi wa kanisa na ujenzi pia wa taifa. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Tamuita Sudi hapa na mimi nitoe mchango wangu. Huyu simesikia ni mkarabati, mmesikia ni engineer. Sio engineer wa kusoma, huyu hajasoma engineering. Huyu ni engineer wa kujifunza kuunganisha mawaya. Simesikia council ametuambia anaunganisha mawaya. Na ameunganisha moto inawaka Kenya mzima. Hata hapa ataunganisha mawaya. Mpaka mmalize mje? Ama mnaona kama anaweza ama hawezi? Nitaacha Sudi hata mchango ya Rais William Ruto sababu ni mtu ya kuunganisha mawaya. Tulete mchango ya William Ruto. Si nyinyi mmesema ni watu wa serikali? Nyinyi ni watu wa serikali? Rais wa serikali ni nani? Rais wa leo ni nani? Si ndiye rais wetu wa leo? Na kwa baraka na matakwa ya Mwenyezi Mungu, hata mwaka ujao akiungana na nyinyi vile anaungana na nyinyi, mpate stima, hiyo barabara yenu ya kwa Vonza Katutu ipate rami. Tukifika 2027 si mtapangana na yeye? Na leo ametutuma hapa pia, amesema hawezi achwa nyuma kwa mambo ya maendeleo ya Kitui. Aendelee asiendelee rais? Aendelee. Mtamshikilia, mtamuombea. Tulikuwa na yeye jana na Mheshimiwa Sudi alipokuwa akiondoka akienda kazi ya huko Baku, ambako ameitwa mkutano wa urban planning wa dunia mzima. Kenya imetambulika dunia mzima sababu ya ile kazi rais amefanya miaka miwili mitatu ya urban planning and urban development. Ameitwa huko Baku kuongea kwa mkutano wa urban development sababu ya ile rekodi imewekwa Kenya kwa kubadili maisha ya watu kupitia mpangilio wa affordable housing. Huyu councilor ametuambia anapelekwa Senate. Councilor, usikuwe na wasiwasi. Wewe ogopa tu mtu mwenye atakupeleka kaburini, na hakuna binadamu anaweza kupeleka. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Huyo anakupeleka Senate, mwambie Senate ni mahali kwa wanaume kama wewe. Hata wewe unaweza ingia hiyo Senate na ufanye kazi huko. So mtu asikuonee wivu sababu uko na kakitu sababu ya kuuza mchanga. Endelea kuuza mchanga na endelea kujenga manyumba ya affordable housing. Councilor, aendelee asiendelee? Najua mimi hupenda kusema vile iko. Mwingine anaonea councilor wivu ati sababu alikuwa councilor 3 terms, ameacha kazi ya siasa, anafanya ya biashara, anaunganisha Wakenya wafanye kazi ya kuuza mchanga, ati mchanga inaenda kwa affordable housing. Wewe sababu hauna sera unapigana na councilor. Wachana na councilor, fanya kazi yako ya Senate. Kweli si kweli? Kazi ya senator ni kufanya kazi ya Senate, achunge vile pesa yenye Muasya ameleta kupitia kwa county government inafanyia watu wa Kitui kazi. Na mwambie senator ni mimi nimesema na nimesemea hapa Kitui. Aachane na huyo councilor afanye kazi yake. Aachane naye asiachane naye. Sasa councilor akishikana na Muasya wafanye kazi ya kanisa, ameumiza nani? Ati mnashtaki yeye, atipeleka Senate. Ukija Senate sasa ujue uko na watu wa kutetea wewe. Kama senator wa Kitui hata kutetea, senator wetu wote wa Kenya Kwanza watakutetea na wale wa broad base wote watakutetea. Sababu ile kazi unafanya, sasa huyu mtu anafanya kazi ya maana mpaka yani mzee kama huyu mzee ako na 68 years. Analisha watu wengi, anajenga kanisa, anasaidia affordable housing. Aendelee asiendelee? Aendelee. Si ametoa milioni 1? Hata nilikuwa nimekuja na nusu milioni ninasema nitaongeza sasa. Leta Council hawezi toa milioni 1 alafu na mimi wacha ni chuna chuna ile ingine ningepeleka Nyandarua. Hapo ndiko na shilingi, wacha Sudi atangaze.
Haya. Unajua kupiga makofi? Ama mkono na wauma? Moja. Ehe. 200.
300, 400, Kimani, 800, 900, Ichungwa, 1,100,200, 1,300,000, 1,400,000,
Wapi shangwe jameni?
1,500,000, 1.5 million kutoka kwa.
Wapi makofi, shangwe, nderemo na vigelegele? Ala.
Asante sana.
So mtanipea ruhusa niende Nyandarua niwaambie watu wa Kitui ni watu wapenda Mungu, na mmesema nyinyi ni watu wa serikali, mko hapo na William Ruto akirudi rais wetu nimsalimie, na mchango yake Mheshimiwa Sudi atawapea pale tukimalizia ya mwisho. Asanteni, Mwathani amurathime. Mimi nawapenda sana na nitarudi hapa. Nirudi nisirudi? Hata wakati wa siasa nirudi, niwaombe kura ya kiti ya mbunge, hata ya gavana na ya rais. Mimi kwanza nitarudi kuomba ile ya rais sana, nimwambie anitume hata siku hiyo, na huyu mwasi akituita ya mbunge tukuje tupangane. Asanteni, Mungu awabariki. Na najua tuko na marafiki wengi, hata nimeona strategic moderator wenyu kanisa hili Nicholas Mulila, Nick Mulila pia ni rafiki yangu sana. Kwa hivyo niko na marafiki wengi hapa. Nirudi tena na tena. Jameni, hata siku ya siasa nikirudi mtanisikiza. Mtanipanga, tupangeko, tupangane. Tukae hapo ndani ya serikali. Ile mambo yetu ya tutam, tuendeshe tutam. Tukisonga hapo mbele kwa Vonzaka tutu ipate tarmac, stima iungane. Mungu awabariki, asanteni.
Wapi makofi jameni?
Asante.